Ndafika kule jibu yako.
Asante sana,
Nijibie tu haraka. Mtu akikufa na dhambi anaenda wapi?
asante sana.
Au tusome andiko. Ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah
alla ilaha illa Allah.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?
Naam, sasa mwalimu amekumbusha jambo limoja vizuri sana, na nataka nijibu hizi pointi mbili. Man huwa Muhammad?
Sallallahu alayhi wasallam.
Muhammad ni nani kwa Uislamu? Na la pili kwamba wanaosema kwamba nguruwe ilikuja ikamkula Muhammad, lazima tuwape majibu, kwa sababu Wakristo wengi ni kweli wanatangaza hata kwenye maredio na kwenye makanisa kwamba Uislamu hawali nyama ya nguruwe kwa sababu imekula Mungu wao. Kwanza anayesema kwamba Muhammad ni Mungu anatukosea adabu. Kwa nini? Ukisoma ndani ya Qur'ani 41:6, sikieni kwanza Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani, alafu tuone wewe unasema kwamba Muhammad ni Mungu, unapatia au unakosea?
41
41:6.
inasema, sema bila shaka,
Aha. Ndio Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu, sema bila shaka mimi Muhammad
bila shaka mimi ni mtu kama ninyi,
ni mtu kama nyinyi. Hapana kwamba Muhammad ni Mungu. Yaani hapa Katana Waislamu tunakanusha noir sur blanc, tena ankulele hata kwanza, kwamba Muhammad anasema kwenye Qur'ani, Mungu ndiye anamwambia aseme kuwa ye Muhammad kwamba yeye si Mungu bali ni mtu kama sisi. Maana Muhammad ana nyama, ana damu, anatembea, alikula, alioa, akalala, akaamka, akatumika. Yaani hizi sifa zote alizokuwa nazo Muhammad ni sifa za ubinadamu, sio sifa za Mungu.
alafu nalikufa.
Na Muhammad kafa na Mungu hawezi akafa.
Hali ya kuwa kila mara tunaambiana kwamba Mungu Dieu est mortel, lakini hawezi kufa.
Unaona? Mungu hawezi akafa. Kwa hiyo kama Muhammad alikufa, ikupe akili kujua kwamba Muhammad sio Mungu.
Haya,
Maana tunakanusha wazi mbele ya Wakristo wote wa Katana kwamba Muhammad si Mungu bali ni mtu, lakini sifa yake na cheo chake. Maliza aya.
bila shaka mimi Muhammadi ni mtu kama nyinyi, ninaletewa wahi,
Aha. Yaani tofauti ya mimi sasa na wewe na Muhammad ni nini? Yeye analetewa wahai, revelation. Anafunuliwa, anapewa ujumbe na Mungu. Ujumbe gani anapewa na Mungu? Maliza.
inafunuliwa kwangu ya kwamba Mola wenu ni Mungu mmoja tu
Aha. Mola wenu. Unaona, kwa hiyo misio ambayo Muhammad anakuja nayo ni ya kutufundisha kwamba Mungu wetu ni Mungu mmoja. Hapana kwamba Muhammad yeye ni Mungu. Maanake Wakristo wote watakaosema kwamba Muhammad ni Mungu watakuwa wanatukosea heshima, kwa sababu watakuwa wanaenda kinyume na mafundisho yetu. Mafundisho ya Kiislamu inasema Muhammad ni mtu, lakini anapewa ufunuo na nani? Na Mwenyezi Mungu.
na Mungu.
Pointi ya pili, wanasema kwamba Muhammad kaliwa na nguruwe, lakini Wakristo wengi hapa na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba eneo ya Sud Kivu na kwa nchi nzima ya Kongo inasifika kwamba ni province ambayo ina wasomi waliosoma. Yaani nikisema kwamba Sud Kivu kuna wasomi, maana walienda kwa masomo ya Kizungu wakajua historia mbalimbali. Na Wakristo wote tumesoma kwa masomo ya Kizungu kwamba Arabie Saoudite iko mu Moyen-Orient, ni pays désertique. Arabie Saoudite. C'est là où naît Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni pays
Ni pays désertique.
desertique, maana yake nini?
Maana ni pays ya jangwa, mchanga mchanga.
Yaani mchanga mchanga. Aha.
Pays désertique maana ni nchi yenye kuwa na mchanga. Na asili sasa tulivyosoma na sayansi ya minyama zoology inazungumzia kwamba nguruwe hawezi akaishi wapi? Kwenye mchanga, kwenye jua kali. Maana kule Arabuni jua likiwaka, shekhe wetu yuko hapa bado ana miaka michache ametoka huko ndani, akikwambia jua linalowaka huko kwao Saudia, yaani hawezi ukatoa viatu ukatembea miguu chini, maana utaungua. Sasa nguruwe ameumbwa asili yake ni mnyama wa mafuta mafuta sana. Hapa kwetu jua likiwaka 29 degree tunamfungia nguruwe ndani asitoke, ili kwamba asije akafa na jua.
Sasa kule jua linawaka mpaka 50 degrees Celsius. Manake ni kusema nguruwe hawezi akaishi Maka, hawezi akaishi mjangwa. Sasa nguruwe gani ambaye alipatikana kule kwenye Muhammad amezaliwa mjangwa, akatoka mzima mzima akaenda kamla Muhammad? Au ni nguruwe ya pepo ya Kikristo? Kwa sababu kule desert, mudesere nguruwe zikapatikana. Sasa mkisema kwamba nguruwe kamkula Muhammad, maana yake tunajiuliza, kwa sababu nguruwe hana uwezo wa kuishi kwenye mchanga, na kama kweli nguruwe kamla, tujiulize huu nguruwe ni wa aina gani? Ni Papa wa Roma au ni Paulo ndio kageuka nguruwe kaenda Maka? Yaani na sisi tujiulize akili. Yaani kuna maswali ambayo Wakristo wengi wanatumia kwa kuwatukana mitume na manabii. Mfano, kuna mtu mmoja mpagani alisema kwamba eti kifo cha Yesu aliuawa msalabani kwa sababu eti aliiba mbao za Yosefu na misumari. Hivi hiyo ni kweli? Ndio watu wanasema hivyo, baadhi ya watu. Lakini ni kwamba ni matukano. Ni matukano ambao watu wanatumia kwa kuwatukana manabii wa Mungu. Sikia Biblia inayosema katika Mathayo 5:11.
5:11 Mathayo.
Ndio.
Inasema kwa wale wanaosoma na kuandika. 5:11 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Heri ninyi,
Yesu anasema hivi, heri nyinyi watakapowashutumu.
Mathayo 5:11.
Inasemaje?
Heri ninyi watakapowashutumu
Heri nyinyi. Yesu anasema watakapowashutumu
na kuwaudhi na kuwanena kila neno baya kwa uongo.
wakawanenea kila neno mbaya kwa uongo, kama vile mtu anatunga uongo wake kwamba eti Muhammad nguruwe alimkula, wakati kwenye historia hakuna wala hakuna gazeti iliyoandikwa hizo habari. Ni mtu tu anachukia kwa sababu tu Muislamu anasema Yesu siye Mungu, Yesu ni mtume, ndio katengeneza chuki ya kumtukana Yesu. Sikia, maliza andiko.
Heri ninyi, furahini
Aha. Yesu anasema furahini na mshangilie,
na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
thawabu yenu ni kubwa. Yaani kila mnapotukana Waislamu ndo tunapata thawabu ya kuwajibu haya maneno, Mungu anatuandikia malipo mema. Endelea.
Kwa maana ndivyo
Kwa maana ndivyo,
walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
unaona, kuna ndivyo manabii waliokuwa kabla walivyotukaniwa. Hata Yesu alimtukana mwenda wazimu, wakasema ametokwa na akili, wakasema Yesu ana mapepo, walimtukana Yesu matusi mengi mengi. Na hayo hayo mtu anakuja kwa Muhammad anamtukana Mtume Muhammad. Lakini elewa ndugu yangu kwamba yeyote atakayemkataa Nabii Muhammad akasema mimi simtaki Muhammad, sikia nini Mungu anasema katika Qur'ani 17:11.
17:11
Sikia Mungu anatoa majibu. Ikiwa wewe Mkristo uko hapa unatengeneza chuki ya kumkataa Muhammad, sikia matokeo yake sasa.
inasema, na mwanadamu
Ndio 17:11 hiyo. Anza 11:17.
11:17
Ndio. Nadhani itakuwa sura Hud.
inasema kwa wale wanaosoma na kuandika, sura ya 11 aya ya 17 inasema, basi je, mtu aliye na dalili wazi
Ndio. 17. Naam. Inasemaje hiyo? Basi je, Mwenyezi Mungu anasema kwa kupongeza watu wanaomfuata Muhammad kwamba huyu Muhammad mtu ambaye alikuwa na dalili iliyokuwa wazi. Aha.
itokayo kwa Mola wake,
Naye anakuja na dalili inayotoka kwa Mola wake.
naye ni Nabii Muhammad,
Huyo anayekuja na hiyo dalili ni Nabii Muhammad,
na anayefuata dalili hiyo,
na yeyote anayefuata hiyo dalili ndiyo,
shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu,
na anayefuata dalili hiyo shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu,
nayo ni Qur'ani,
ambayo ushahidi huo na hoja iliyoteremshwa kwa mtume kwamba ni hii Qur'ani, ni hoja ambayo mtume amekuja nayo.
na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa
Ndio. Kabla ya hii Qur'ani palikuwepo kitabu cha Musa,
kilichokuwa kiongozi
kilikuwa ni kiongozi kitabu cha Musa, na ilikuwa ni rehema kwa Bani Israeli, ambayo ni Taurati ya Nabii Musa.
na rehema, nayo ni Taurati ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
Na hiyo Taurati ya Musa imetaja habari za Nabii Muhammadi.
Je,
Manake wewe ukimkataa Muhammad unakataa Taurati.
Na Yesu anasema katika Mathayo 5:17, amin amin nawaambia kwamba mbingu na dunia zitaondoka, lakini yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie. Maana yake vile vimesema kwamba Muhammad lazima na leo yatimie kumwamini Muhammad. Maliza aya ya Qur'ani.
Je, Muhammadi anaweza kuwa muongo?
Mwenyezi Mungu anauliza, je, Muhammad anaweza akawa muongo?
Hawezi kuwa muongo.
Muhammad kato hawezi akawa muongo. Maliza.
Basi hao walioongoka
Sasa Mungu anasema wale walioongoka, yani waliookoka, walioongoka,
wanamwamini yeye.
hao ndio wenye kuamini Muhammad. Kama wewe unataka kuokoka, lazima kwanza umwamini Muhammad. Ndio maandiko yanasema. Wewe ukipinga unakwenda na maji, ukikataa maliza.
Na anayemkataa Muhammadi,
Sikia sasa, na anayemkataa ukasema mimi simtaki Muhammad,
anayemkataa katika makundi ya maadui,
maana katika maadui wa Mungu atakayemkataa Muhammad,
basi moto ndio mahali pa miadi yao.
pao, unaona, yani atakayemkataa Muhammad anakata tiketi ya kwenda motoni.
Kweli eh?
Ili usiende motoni lazima uje useme kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ushuhudie kwamba Mungu ni mmoja na Muhammadi ni mtume wa Mungu. Tunapata mimi na kibali, tunakwenda peponi, tunakaa na Muhammadi na Yesu, tunakunywa supu ya mbuzi. Mpo wa Kristo?
Supu ya mbuzi sio ya trokush.
Huko peponi huko. Kule tunakoshaingie. Kule aingie. Huko tunakunywa supu ya mbuzi na Yesu. Sasa hapo ni neema ya kumkubali Muhammad. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hatukukutuma wewe Muhammad, hatukukuleta ili kwamba Muhammad uwe rehma, uwe huruma kwa ulimwengu wote. Yaani wewe tu vile ulivyo hapo, unavaa nguo ya rangi mbili, rangi tatu, ni rehma ya mtume. Naona mnaniona na huruma we. Kaneno kazuri. Yaani kila Mkristo kama unavaa nguo ya rangi mbili, rangi tatu, unaivaa kwa neema ya Mtume Muhammad. Anayepinga atie kidole juu. Ndio wewe unapinga, njoo hapa uniambie unapinga kwa nini? Kama unapinga na narudi tena nasema hivi, yoyote katika mkutano huu tulioko hapa anayevaa nguo zaidi ya rangi mbili, akavaa rangi tatu, akavaa rangi nne, akavaa mchanganyiko wa marangi marangi, anaivaa kwa neema ya Mtume Muhammad. Sasa anayepinga, njoo hapa mama, njoo hapa. Mama, hujambo? Sango kwanza. Habari yako?
Mzuri.
Kuone vizuri. Chukua kwa hii mic hapa.
Kaa kwenye kiti.
Ukae na mtoto usichoke mama. Mimi kwanza unifahamu mama yangu.
Juu Muhammad haiko Mungu, hana pumzi.
Aha.
Tunaishi kunema ya Yesu, njo mwombaji mwe Mungu alituachiaka siku aliendaka.
Ah.
Akatuambia neno la mwisho tunawachia ni Yesu Kristo, njo njia ya kweli.
Aha.
Atakayeamini Yesu Kristo atakuwa ameokolewa.
Ndio.
Njo maana tunaishi kunema ya Yesu, juu njo mwenyewe atuachiaka.
Sawa, baki hapo mama kidogo.
Muhammad alishakufa.
Ngoja kidogo basi. Ngoja kidogo. Mimi nimesema hivi, nimesikia maneno yako yote na nitakujibu yote.
Ndio.
Nikasema kwamba hivi kwa wewe kuvaa hivi naona unavaa kavere, kable, kablanche humu ndani. Nikasema hivi jinsi unavyovaa wewe unavaa kwa neema ya Mtume Muhammad. Lakini wewe ukasema ngoja tuanze sasa taratibu, kwa sababu neema ya Mungu imepitia kwa mitume.
Kwa neema ya Mungu.
Neema ya Mungu imepitia kwa mitume kama vile ametia baadhi ya mikono ya watu ili kwamba upate riziki yako ambayo unamuomba Mungu. Huenda labda Mungu amefanya sababu nikutane na wewe hapa nikupige kamili furaha. Utakakataa? Hautakataa. Sasa sikia Biblia inavyosema katika Walawi 19:19. Kisha nione unaamini Yesu au unaamini Muhammad. Mpatie kusomea andiko.
Walawi
Ngoja kwanza dakika moja mama.
19
Mimi ndo ndakuya uza pale, usio nisha kwa clear.
inasema hivi.
Ndio.
Walawi sura 19 mstari wa 19. Mtazishika amri zangu.
Mama sikia kwanza. Ewa mchunge vitu vya mama vizuri. Abataiba mama, kumbe Yesu au muamini Yesu.
Atasikia.
Aya, aya.
Inasema Usiwaache wanyama wako wa kufugwa wakazaana kwa namna mbalimbali.
Ndio. Ndio. Aha. Jamani, sikieni andiko, hata mama anakwenda pembeni akiwa atakuwa anasikia. Biblia inasema kwamba usiwache wanyama wako wa mfugo wakazaana kwa namna mbalimbali. Yaani usitengeneze mfugo ukaweka kondoo na ukaweka mbuzi fasi moja, na wale wote mbuzi wakazaa kwa pamoja na kondoo katika mfugo mmoja. Endelea.
Usipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja.
Na katika shamba yako isiwe kama huku kwetu Kubashi tunapandaga maragi alafu tunaweka na mihindi ndani, si ndio hivyo?
Na karanga.
Na karanga. Lakini Biblia inasema kwamba ndani ya shamba yako usipande mbegu ya namna mbalimbali. Yaani Biblia inakuambia we Mkristo usifanye hivyo. Endelea.
Wala usivae mwilini mwako,
Wala mwilini mwako
usivae nguo ya namna mbili
aha changa.
zilizochanganywa pamoja.
Unaona, wala mwilini mwako usivae nguo za namna mbili zilizochanganywa. Kama vile afadhali yangu mimi kidogo nilikuwa nimepiga kablu kidogo ni karibu kwenye kofia. Manake hapa kwa mujibu wa Biblia nimekosea. Huyu jamaa tuone naye, yeye ana marangi naye tofauti tofauti, ana kanwale na ana mweupe. Maana yeye naye anakosea kwa mujibu wa Biblia. Wakristo wote wanaoamini Biblia manake hapa wanakosea. Na Yesu alisema kwamba yaliyokuwa katika Taurati ndiyo yatakayotendeka. Na ndio maana katika maandiko ya Biblia hautaona sehemu ambako aliandika Yesu alikuwa anavaa nguo ya rangi mbili. Wasio walikuwa wanavaa nguo nyeupe, kanzu yake nyeupe na kilemba chake cheupe. Maana yake alikuwa anavaa nguo ya rangi hii.
Moja.
Lakini hawa Wakristo wote wanamfuata Yesu hapo.
Hawamfuati.
Maana hapo mnamkataa Yesu. Lakini sasa aliyekuja kukusaidia akakutoa kwenye sheria ngumu kama hii ni nani huyo ambaye leo unavaa nguo ya rangi mbili na hauandikiwe dhambi? Qur'ani 7:157.
7:157.
Sikia sasa mwenyewe alikuja kuletea sheria nyepesi.
Yesu Kristo yeye alikufa kumsalaba. Akachukua vyote.
Sasa shida uko nasemea mbali mama. Ngoja kwanza usikie kaandiko kisha useme. Maliza kwanza andiko alafu mama aseme.
So 7:157 ambao wanamfuata mtume
Ndio. Unaona ambao wanampata Mtume Muhammad, nabii aliye umi.
nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika,
Muhammad hakwenda kwa masomo akamfundisha kuandika A, B, C, D mpaka Z. Hakwenda kusoma vile. Endelea.
na juu ya hivi
Na juu ya hivi, kutokana na hiyo yeye kutokujua kusoma Muhammad na kuandika,
atafundisha mafundisho
atafundisha mafundisho hayo.
hayo ya ajabu ya Uislamu,
Manake kutokusoma kwa Muhammad ni miujiza ya kufundisha huu Uislamu. Mtu ambaye hakwenda kwa masomo lakini amenifanya mimi kupokea Uislamu, akamfanya huyu kupokea Uislamu na akamfanya shehe kupokea Uislamu. Huu ni muujiza mkubwa wa Nabii Muhammad. Maliza aya.
ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili,
Muhammad ameandikwa katika Taurati na Injili.
ambaye anawaamrisha mema
Aha. Kwanza anaamrisha mema Muhammad,
na anawakataza yaliyo mabaya,
tena anakataza yaliyokuwa mabaya.
na kuwahalalishia vizuri
Muhammad anakuja kuhalalisha vizuri na anaharamisha vibaya kama nguruwe na mengineo anaharamisha.
na kuwaharamishia vibaya,
Endelea
na kuwaondolea mizigo yao.
hapo sasa. Kule tulipewa sheria kwamba usivae mwilini mwako nguo ya rangi mbili, katika shamba yako usipande mbegu wa aina mbili. Hapa Muhammad anakuja kutuondolea hiyo sheria ngumu. Maliza andiko. Aha, ndio
Inasema na kutuondolea mizigo, kuondolea mizigo yao
anakuja kuondoa mizigo yao
na minyororo iliyokuwa juu yao,
na minyororo iliyokuwa juu yao,
yaani sheria ngumu ngumu za zamani na mila za kikafiri.
yani zile sheria ngumu za zamani, kama vile kuvaa nguo ya rangi mbili ni sheria ngumu kwa binadamu, hatuwezi tukaweza. Lakini Muhammad alipokuja katutolea hayo na mila za kikafiri Muhammad akatoa. Mama yangu wewe, njoo hivi hapa, lillahi taala, mama unasilimu, sema la ilaha illallah. Mpe mama mikro, kamata mikro mama. Umeniambia Yesu alikufa kumsalaba akabeba nini?
Akabeba zambi zetu zote.
Tuende pole pole. Wakati Yesu alikufa ulikuwa ushazaliwa?
Hapana, ni kwa siazaliwa.
Pole pole sasa. Alibeba dhambi yako gani yenyewe ulikuwa haujatenda?
Za mababu.
Za mababu. Mababu walifanya nini?
Balikuwa anafanya mazambi.
Baada na Hawa balikula tunda.
Ndio. Balikula tunda la
Tunda la Eva. Sawa. Mungu alimwambia mwanamke, ni wakati mwanamke alikula tunda, Mungu alimwambia nini?
Akaambia atazaa kwa mateso.
Atazaa kwa mateso.
Ndio.
Yesu akaja akakufa ili Mungu amuondolee mwanamke nini?
Ndio. Zambi.
Ile mateso asiye kwa nini?
Abe? Ile mateso. Ile mateso.
Twende pole pole mama, twende taratibu ili tuelewane vizuri. Unasema kwamba wakati mwanamke alitenda dhambi, Mungu alimpa pinisio.
Ndio.
Akasema wewe utazaa kwa nini?
Kwa tabu.
Kwa taabu mwanamke. Hata shida mama huyu naye bana. Unanivuruga sana akili. Huyu mama ananivuruga akili huyu. Karibu kaka, mmekuwa na swali, karibu.
Mwenye na ulizo. Kuya hapa ukiti.
Mama hapo alikuwa anataka kutoa shahada hapo kabisa. Hiyo angejibu hiyo swali. Haikukamate kaka, haikukamate. Haikukamate.
Ikala.
Shida si wakongomani kwa jitahidi kwenye iko mwandiko wanakitoa.
Ndio.
Dada, swali lako ni swali gani? Hata hataki simama, haina shida. Nisogelee dada, nisogelee.
Ulizo ndauliza ni kama nilikuwa nafata mzuri, mimi nasikia wanatuambia aseme Muhammad ni parmi ya mitume ya Yesu.
Aha. Ndio. Ndio. Hapana.
Ndio walitufundisha hivi ya kwamba tukienda upeponi, manake mbinguni, tutakutana Muhammad kule parmi ya mitume. Ndio kisi watufundisha.
Ndio, hapana wa Yesu.
E donc ni mitume ya Yesu juu hatu.
Ndio nataka nikusaidia hapo. Kuna tofauti, Biblia inatumia wale wanafunzi wa Yesu kwamba ni mitume wa Yesu kwa kuwa Yesu aliwatuma. Lakini Muhammad haiko wale wanafunzi wa Yesu. Yani Muhammad amekuja après evenement ya Yesu kupita.
Njo ulizo ningeuliza paske kama nikingana nakumbuka mzuri, bana tufundisha kwamba mitume ya Yesu inakuwa 12.
Ndio. Naam. Ni 12.
Na parmi ya ile mitume sikusikiaka jina ya Muhammad.
Hawezi patikana mle. Ukimtia pale unamshusha heshima.
Nyuma ya kitabu siyasikiaka ingine mitume ya ilikuyaka nyuma ya ile duze. Isipokuwa haiko ile duze ilikuwaka. Ndio mimi napenda muniambie ile verse inaongea kama Muhammad nyuma ya Yesu kukufa na ile mitume kaenda, kuko kwenye wanaandika gisi Muhammad naye ni mitume nyuma sasa ndio yenye.
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Atakuja no, au ni mtume. Sawa sawa. Swali lako nzuri. Dada yangu, ningeomba uikae utulie usikie swali langu jibu lako vizuri. Pengine nitakuwa nikijibu kinyume, utaniambia hapa nimejibu kinyume. Kwanza tumesema kwamba Muhammad na Yesu ndio mitume wa Mungu. Na kila mtume alikuwa na wanafunzi wake. Yaani Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na Muhammad alikuwa na wanafunzi wengi zaidi ya 10,000. Manake Muhammad kwa mitume iko na wanafunzi wengi kuliko mitume wengi. Lakini Yesu alikuwa na mitume 12. Musa alikuwa na mitume 636. Ye Musa kwa mujibu wa Biblia. Lakini Muhammad yeye alikuwa na wanafunzi zaidi ya 10,000. Sasa ukisema kwamba Muhammad ni mtume, ni mwanafunzi kwa Yesu au ni mtume katika wale mitume wa Yesu, unamshusha heshima. Kwa sababu Yesu na Muhammad ndo kama vile mabosi. Aha, au ndo. Ngoja sasa tunaenda sasa usikie sasa. Msikie Yesu anavyosema. Mathayo 21 anza 23:39 Mathayo.
23:39.
Ndio. 9.
23:39 Mathayo inasema hivi.
Ndio.
Enyi nyoka.
Mathayo 23:37 ndo anzie.
Na 7 inasema,
23:37 Mathayo.
E Yerusalemu,
Muoneshe dada vizuri asipingame sana asivunjike.
e Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi?
Aha. Ndio. Unaruka kitu kimoja.
Inasema hivi, e Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii
Aha. Unaona Yesu anasema Yerusalemu ilikuwa na kawaida ya kuwaua manabii. Aha.
na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Na wale waliokuwa wanatumwa kwa Yerusalemu walikuwa wanawapiga kwa mawe. Endelea.
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako
Aha. Yesu anasema ni mara ngapi mimi Yesu nataka kuwakusanya pamoja watoto wako
Kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga wake chini ya mabawa yake,
Kama vile kuku anavyovikusanya vifaranga vyake, vitoto vyake chini ya mabawa yake. Yaani Yesu naye alitaka wakusanye Waisraeli kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake chini ya mabawa yake. Endelea.
lakini haukutaka.
Angalia kidogo, hao wanatrepia kamera wasigonge, naona wanaibana sana.
Lakini haukutaka.
Lakini Yerusalemu haikutaka Yesu awakusanye.
Angalieni,
Yesu anawaambia sasa Yerusalemu, Israeli manake, Angalieni
angalieni, nyumba
imeachiwa.
yenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Yesu akawaambia sasa Waisraeli, angalieni nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa. Neno ukiwa manake hamna chochote tena. Neema waliokuwa wanapata ya kutumiwa mitume hawataipata tena. Endelea.
Kwa maana nawaambia,
Yesu asema kwa maana nawaambia,
hamtoniona kamwe tangu sasa
anawaambia hamtaniona tena mimi Yesu
hadi mtakaposema,
hadi mtakaposema amebarikiwa.
amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Hapo sikia maneno ya Yesu. Yeye anasema Yesu anaondoka. Mimi Yesu hamtaniona tena hata mtakaposema amebarikiwa. Dada sikuvuruge kaka, samahani kidogo. Yesu anasema kwamba hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Huyo anayekuja haiko tena Yesu. Mpe dada kwanza maiki kidogo. Sasa sijui umenielewa vizuri au hujanielewa, niongeze juu sijamaliza jibu.
Nimefuata kidogo pale.
Ndio.
Banasema ajaye kwa jina la Bwana, lakini hawaseme Muhammad.
La Bwana. Na mimi sijasema nasema Muhammad. Nataka hata tumtafute. Huyu anayekuja kwa jina la Bwana ni nani?
Kumafikiri yangu mimi nikizani ajaye kwa jina la Bwana anayeamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hapana wale wengine ba Muhammad.
Ulisikia Kiswahili kenye Yesu alisema?
Ndio ndarudia kidogo huko kwenye nilisikia kwenye mnasema gisi Muhammad na Yesu bako egal, donc bako sawa sawa.
Alisema mimi hamtaniona tena. Ndio. Ndio.
Donc miujiza ya Muhammad alikuwa kanafanya, Yesu naye alikuwa kanafanya.
Sio ndio maana yake.
Ndio maana yake nilizani.
Miujiza ni karama nyingine tofauti. Kila nabii alipewa miujiza yake. Tuna mfano Musa. Musa alipasua bahari, Yesu akatembea juu ya bahari. Maana wanaweza kuwa wote ni mitume mabosi, lakini karama za miujiza za utendaji ukawa tofauti. Lakini kwamba hao ndio mabosi wanatengeneza waumini.
Lakini kujina wanaitaka Musa hawasemake yuko mitume parmi ya mitume. Donc na ule Muhammad naye ni mtumishi, me haiko mtume.
Haya, tunaenda sasa. Baka hapa una tatizo sasa ya Kiswahili.
Haiko mitume.
Ngoja nikusaidie.
Naye ni mtumishi.
Dada, nakusikia vizuri. Ukisema Muhammad ni mtumishi wa Mungu haujakosea. Kwa sababu hata Yesu naye aliitwa kwamba ni mtumishi wa Mungu.
Kingali Mungu.
Ngoja kwanza. Ndio tunaenda hivi. Yesu aliitwa mtumishi, Musa akaitwa mtumishi, Muhammad akaitwa mtumishi. Manake utumishi wao ni kwa sababu wametumwa na Mungu.
Ndio.
Manake hawa wanafanya kazi ya utumishi waliotumwa na Mungu. Na anayetumwa ndo anaitwa mtume. Manake kabla hujaitwa mtume, kwanza kinafuata kitendo cha kutuma. Mungu anakutuma ndo unaitwa mtume.
Anayetumwa kwa Biblia wanamuita nabii, haiko mitume.
Tuulize Yesu basi. Waebrania 3:1.
Waebrania 3:1
Anayetuma kwenye Biblia anaitwa nabii, haitwi mtume.
inasema hivi: ndugu wapendwa,
Sikiliza sasa Biblia. Ndugu watakatifu.
ndugu watakatifu.
Fungua kwanza dada aone kusema na dada iko chonjo kabisa. Ukimpita kumacho umelendera.
7:3 3:1.
3:1 Waebrania. Ndio. Dada sogea nyuma kidogo. Na.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa kwenda mbinguni,
Aha. Wale ambao wanataka waende mbinguni,
mtafakarini sana
mtafakarini sana mtume na kuhani.
mtume na kuhani mkuu wa maungamano yetu Yesu.
Aha. Nani? Mpe dada. Dada, tunatafuta neno mtume. Tunataka kwenda kwa Muhammad sasa. Hapa tunaona Yesu anaitwa mtume. Sawa dadangu? Hapa tupinge Biblia. Sawa, hata tumtafute Muhammad, si ndio hivyo?
Wenyewe wanasema gisi naye.
Aha, hapo sasa dada yangu. Maana hapo ndio kwenye shida liko, kuna kizungumkuti. Muhammad anapatikanaje kwenye Biblia? 1:14, 13, 14 wa Efeso.
Efeso.
Dada sikiliza sasa. Tena huyu dada ni msomi, huyu alisoma, na ukimuuliza Muhammad kwenye alizaliwa Aisha akasoma historia. Ongo dadangu, haujawahi kusoma historia ya Muhammad kwa alizaliwa?
Kweli? Aha.
1:13 inasema hivi: nanyi pia katika
Ndio, Waefeso. Ndio. Nanyi pia katika huyo ambaye anasema kwamba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
huyo
Biblia inasema kwamba katika huyo
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu.
habari njema ya wokovu wenu.
Tena mmekwisha kumwamini yeye
Tena na mmekwisha kumwamini yeye mwenye anakuja na wokovu, huyo tumeshamwamini.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye
Aha. Ndiye afanye aha aliyoko aha wapi?
aliye Arabuni.
Mpe dada polepole kwanza dada, kabla ya jina. Maana nabii hatambulike kwa jina. Hata Yesu tayari kwa anatabiriwa, hakutabiriwa kwa jina. Wasema kwamba nawe Bethlehem, katika mji huu mdogo, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Hawakutaja jina ya Yesu, lakini tukajiambia kwamba huyo ni nani? Yesu. Lakini hawakutaja jina ya Yesu. Hata hapo anasema kwamba kuna mwokozi. Dada, anatoka wapi?
Nikifuata mzuri wanaandika njo Arabuni, hawaandike Muhammad.
Arabuni. Nasema hivi, mimi sijasema wanaandika jina ya nani.
Tuko tunatafuta kwenye wanarudia gisi ni mtume.
Ndio tunaenda taratibu, step by step. Step by step.
Ndio.
Sasa dadangu, nimesema hivi, mtume hatabiriwi kwa jina, lakini mtume anatabiriwa kwa ishara. Ndio maana nimetoa mfano nikasema katika Mathayo 2:6 wanasema kwamba nawe Bethlehemu, katika mji huu mdogo kamwe, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Wanamtaja hapo nani?
Tunafata gisi mtume anatabiriwa njo.
Nauliza hivi, hii ujumbe hapa inamhusu nani? Huyu mwenye
Ujumbe iko katika Biblia, lakini wenyewe unatufundisha hayo.
haujanisikia vizuri swali dadangu. Maana nimetoa mfano ili uelewe ile andiko, nimekuhamisha kwa andiko lingine ili uelewe ile andiko.
Ndio.
Nikasema kwa maana gani kusema kwamba mitume sawa nataka kuja, kwa sababu Biblia inaonekana kwamba imeandikwa Muhammad hajazaliwa na mtume hapangwe jina na hajazaliwa. Anapozaliwa ndio jina linapatikana, lakini anatabiriwa.
Ndio.
Biblia ikawa inatabiri kwamba kuna mtume mwokozi anatoka Uarabuni. Ndio nikasema kwamba Yesu wakati alitabiriwa kwa kuja Israeli hawakumtabiri kwa jina. Walisema tu kwamba mwokozi atatoka katika Yudea, atawachunga watu wangu Israeli. Wote hapa tunakubali kwamba hiyo ujumbe unamhusu Yesu, licha kwamba hawajataja jina ya Yesu, lakini ni Muislamu anakubali, ni Mkristo anakubali hivyo. Sasa tunaenda kwa upande wa pili, basi kwamba kuna mwokozi ambaye anakuja na wokovu, anatoka wapi? Arabuni.
Ndio nyoksi wanasema. Lakini mpaka pale hauyanijibia
Ngoja inataka sasa mimi na wewe sasa tujifunze sasa, huyu aliyetoka Uarabuni wakati alizaliwa sasa, kwenye kitabu chake alitoka Uarabuni akaja na wokovu ni nani? Si ndio hapo swali dadangu?
Samani kwanza nikujibie kidogo.
Naam.
Hapa mimi nasikia wanasema gisi unatufundisha gisi hii kitabu baliwezaka iandika na Muhammad hayazaliwa.
Naam. Muhammad hajazaliwa. Ndio.
C'est pourquoi haiko parmi ya mitume juu yote anaandikiwa mule mkitabu.
Anasema majina. Aha.
Mehaandikiwe mule haiko parmi ya bali.
Anasema hivi.
Na ingine samani kidogo, na ingine mimi nasikia unasema gisi kila mwenye alikuwa kanafanya njo miujiza bana mjuaka kupitia miujiza yake.
Ndio.
Me nikifata kitabu mzuri, ni juu sina kitabu yangu.
Ndio.
Me nikifata kitabu mzuri banasema miujiza yake na banatiaka jina yake.
Ndio. Kama vile nani?
Bakisha miujiza
Anasema haujanisikia, maana tuna utofauti.
Nikifata kwanza Musa, ule Musa mwenye alikataka njia mubalabala mubahari banatia njo jina yake.
Ndio. Aha, unasema vipi?
Inasema hivi,
Sikiliza dada.
inasema hivi, hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake.
Aha. Huyu Melkisedeki hana baba, hana mama. Unasikia maana yeye hana mwanzo wa siku zake. Unaona maana ni ajabu kushinda Yesu.
Haya, tunamaliza mkutano inshallah.
Dada sikiliza, ndio wakusalimie kwanza.
Dada kuya. Mpatie mikro. Mpatie mikro. Dada, unauliza maswali ya bien sana. Swali kwa nikaa pale mgari kuna kusikia. Uko unauliza maswali ya bien sana. Na sie sasa tunakuya hapa. Tunakia tupate zile confusion Uzitoshe mkichwa. Unajua batu ya zamani balikuwa kuko mwenye alikuwa anaikala hapa akatambia aliona Yesu kufilme. Bana tudanganya. Unanisikia? Ni bongo. Yesu hakucheza filme. Maanake vile watuoneshaka filme ya Yesu le 25 ni vya bongo vyote. Hakuna Yesu pale, hakuna na Maria.
Ndio.
Ni bazungu walikuwa wanatafuta franga, bakatengeneza filme juu muuze mabande, lakini vyote ni bongo.
Ndio.
Ya kwanza hii. Ya pili, sawa likia tuletea dini, bakatuletea dini yenye haiko ya kweli juu ya intérêt zabo, bakapotosha maandiko.
Ndio.
Manake maandiko inasema hivi, bao wakasema hivi. Sulisikia hapa mwanzo sasa walitoa maandiko. Ismaili, nisomele andiko yenye nakataza kutengeneza sanamu. Nisomele andiko. Samani uisikie tena. Kwenda ikale pale kidogo. Nisomele andiko. Una kidogo tu usikie. Sikia andiko, kisha uiangalie andiko, kisha ndakuuliza question moja usikie.
Nasema hivi, inasema usivisujudi, inasema hivi, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
chochote kenye kiko juu mbinguni.
wala kilicho chini duniani.
Basi bana tukataa tusifanye nini? Tusichonge sanamu.
Tusichonge sanamu.
Ukienda leo sawa walituletea dini yao. Kia kwanza walikia na sanamu gani? Ya Maria na ya Yesu.
Mari.
Kitu kenye Biblia inafanya nini?
Kitu kenye Biblia inapiga.
Inakatala. Bao wakaijenga sasa ndio dini.
Ndio.
Kisha wakatukataza tusome Biblia. Ikakuwa Biblia ni yenjo anafika pale anasoma vya anajisikia juu atueleweshe wenye haiko vya kweli na anatudanganya.
Ndio.
Juu ya nini? Juu dini yake inajengeka mubongo na kutafuta.
Na kutafuta pesa.
Dini zote zinakuya. Zote mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana ulimsikia mwalimu sasa alikuwa anafundisha, alikuwa anamwambia yule garso kila saa. Anamwambia wewe utaniambia niambie venye viko maandiko.
Ndio.
Juu mie na wewe tunaamini nini?
Tunaamini Bwana Yesu Kristo.
Tulijua kama Yesu anakuwa.
Tulijua kama Yesu anakuwaka hai. Wakati aliitika atufilie kwa ajili ya dhambi.
Tulijua kama aliitika kukufa. Tulijua.
Inaandikiwa katika kitabu.
Aha, manake mie na wewe juu tufate dini yetu inafaa tuifate wapi?
Tuifate kupitia maandiko.
Kupitia kile kitabu. Ndio maana mwenyeko na ubiri soko na msikia kila akisema kitu anasema nini?
Anasoma katika kitabu.
Juu dini yetu sie na mwendo wetu itatupeleka kwa Mungu inafaa itoke mukitabu.
Itoke mkitabu.
Ndio maana ile confusion inabidi itoke mu watu.
Ndio.
Hautakuya uniambie kitu kenye hakieleweki kikakuwa wazi. Mimi ndakupatia mfano. Ismaili Samani somele ile verse yenye anasema kama anatundikiwa. Awende pembeni utasikia kule. Nisomele verse nasema anatundikiwa msalabani analaaniwa.
Ni Walawi, ni Kumbukumbu
Dada, sikilia kule kule.
Hata Galatia 3:13.
21:22
21 28. Na Galatia
inasema hivi,
Msikie kwanza veniko nasema mzuri. Msikie dada sikia maandiko haiko vyangu. Sikia maandiko inasema hai.
ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa
Ndiyo. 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 Ehe. Eh. Eh. Eh.
amelaaniwa na Mungu.
Mwenye alilaaniwa na Mungu anaweza enda mparadiso ya Mungu? Hapana. Kama Yesu alitundikiwa kumsalaba, maana yake naye alifanya nini?
alilaaniwa.
Alilaaniwa,
Ndiyo. Si tuko tunasema wazi? Haiko mie. Biblia inasema mwenye alitundikiwa msalaba anafanya nini?
amelaaniwa,
Ukisema kama Yesu alitundikiwa kumsalaba, maana yake naye alifanya nini?
maana alilaaniwa.
Mupatie dada ajibie kwanza. Dada niambie tu ndasikie.
Jibu yenye ndajibia pale.
Ndiyo.
Mukitabu wanaandika mwenye alijitundika.
Soma kitabu mzuri. Soma kitabu mzuri utasikia vile andika hiyo. Hapana mwalitundikwa. Hapana mwalitundika. Mwenye katundikwa. Soma usikie.
Inasema hivi, Kumbukumbu la Taurati 21:22, ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa Amelaaniwa na Mungu.
Unasikia? Sawa? Ehe. Unasikia vizuri? Unasikia kisi verse nasema? Sasa dada, mama utauliza, ndakupatia mikro. Ndakupatia usijali. Ngoja nimalizane na dada afu weye. Mie na wewe tunafuata nini? Tunafuata maandiko. Maandiko yenye nasema mwenye anatundikiwa msalabani afanye nini?
Amelaaniwa.
Sasa Yesu alitundikiwa?
Jibu yenye
Jibia na weye. Unaweza nyamaza kidogo? Si mimi nilinyamaza sana. Ndio. Atajibia. Mama wewe usitoke karibu yangu, bakia hapa hapa.
ndajibia
Ndio.
nikizani wanasema Yesu yeye alitundikiwa kusudi atimize maandiko ya kuona gisi Mungu aliwezaka tupromettre ile ahadi ya kwamba atatuma mtoto wake akuye ajitoe kwa ajili yetu akufe ili tupate ukombozi.
Ndio. Ya kufanya nini? Ya kusema kama Ndio, kisha akafanya nini? Akakufa aye.
Samahani,
Mama ngoya.
nyuma ya kukufa vile vyote hawavihesabi yake tena.
Ngoya kwanza.
Nefiske
Dada, tusikokote maneno mbali, tusiseme yetu sana. Tuseme ya nini?
ya yetu
Ya Biblia. Mie na weye tunaona Biblia inasema anatundikiwa msalabani afanya nini?
amelainiwa.
Yesu alitundikiwa hakutundikiwa?
Yesu alitindi.
Mama, mpatie basi mikro anijibilie. Usiende, tusikilizane. Haya.
Jambo watoto ya Mungu.
Kuya huku kwanza nikuone hivi. Tuongee mimi na wewe. Yesu alitundikiwa hakutundikiwa?
Kama niko nafuata bie maandiko inasema atundikiwa juu ya wizi. Yesu hakuiba, haiko mwizi, alimfaramia.
Ngoja, mpatie asome tena, mpatie asome. Ngoja, tusiongee vyetu. Mpatie mikro. Mupe, mpatie mikro.
Mimi soma.
Mpatie mikro.
Soma. Soma ile nisikie.
Ngoja kidogo ndamalizana na kisha na wewe. Banaandika ni wizi.
Nasema hivi, ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Ndio. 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 Maana
Maana imeandikwa,
ndio. Maana imeandikwa.
inasema hivi, mzoga wake usikae usiku.
Mama, shida yako ngoja kwanza, ngoja. Shida yako ni hii. Kama unakia uliza akili yako ikue hapa. Hapana uko unauliza uko unaangalia kule. Si ulinyang'anya mwenzako mikro. Si vile? Usitoke hapa mpaka tumalize. Soma.
Inasema hivi, ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa ukamuua, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Ndio. Ndio. Pointi, ngoja. Ngoja. Kama mtu alifanya dhambi mkampiga mpaka mumuue.
Ndio.
Sasa mnamuua mnamtundika kwa msalaba, msimuache ile kalala siku moja.
Ndio. Ndio.
Maana mumaandiko imeandikwa kila mwenye anatundikiwa kumsalaba amelaaniwa.
Ndio.
Sasa Yesu alitundikiwa hakutundikiwa?
Ienda ile mnasema mbele jinsi mtu alifanya dhambi.
Hapana mie, Biblia.
Ile Biblia inasema juu ya mwanadamu sasa vile ongie mwangu ni ibe pale ni
Ile ni yako, nionyeshe pale wanaandika saa vile uingie mwangu niibe, nionyeshe hapo.
hapa.
Mie na wewe hatuamini maneno yako. Mie na wewe tunaamini Biblia.
Okay.
Nionyeshe pale wanaandika saa mwa ingie mwako akuibe, unionyeshe nami.
Me hatutaitika kisi Yesu naye alaliwa juu hakufanya dhambi.
Ile ni yako wewe.
Hapana, haiko yangu juu.
Mimi nataka Biblia.
Biblia inashuhudia kisi Yesu alikuwa mtakatifu. Na akaambia babake uwasamee juu hawajui walifanya.
Merci basi. Sawa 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 basi. Nashukuru. Munisikie vizuri. Mimi nadhani mnamsikia. Ndio utadefend. Baba na wewe utasema. Wewe basi cha wende. Utende unasikia. Mimi nadhani mnasikia mzuri si vile? Biblia inasema anatundikiwa msalabani amelaaniwa. Binaeleweka wazi. Sasa kuko mzee mmoja anasema anataka kuintervenir pale. Mzee, mimi nakumbushia tena kusema kama dini ilitufikia na ibada tunaabudu haiko filme yenye likuya wala hatukuvitosha mkichwa. Tuko na vitabu vyenye vinashuhudia vile na hali yote yenye vile vitabu viko nayo. Maana yake kama mimi na wewe tunataka tupate uzima wa milele, inabidi uzima wa milele tufate wenye ulifunzwa. Hatutapata uzima wa milele, hata upata uzima wa milele kama hatufati maandiko. Swali yangu ikakuwa hivi. Maandiko yanasema imeandikwa kila mwenye anatundikiwa msalabani amelaaniwa. Swali yangu, Yesu alitundikiwa kana yeye?
Asante kwa hii swali yenye uko unauliza.
Ndiyo. Ndiyo.
Jambo yenye imenipendeza sana, nimekutana uko nasoma Biblia, neno la Mungu ambalo tunaloliamini.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Hii andiko inasema ya kwamba mtu akitenda zambi, neno kubwa, atende nini?
Zambi.
Zambi.
Ndiyo.
Akitenda zambi kisha atundikwe kwenye msalaba, anafanya nini? Analaaniwa.
Ndio si andiko inasema vile.
Ndiyo, ndiyo.
Ngoja usikie sasa.
Sikia,
Pardon. Fungule ile andiko isome wewe.
acha niaterire si vile ninapenda nimalize, haviko vya kubishana, sababu tunapenda ukweli ya nini?
Ndiyo. Maliza kabisa. Tujue njia.
Ya neno. Si ulisema kama wazungu ndio waleta dini, si ndio wenye walitufundisha Yesu?
Ndiyo. Ndiyo.
Haiko vile? Asante. Sasa soma ile andiko tuisikie tena. Nyinyi ndio mliileta, si aleta andiko inasema asante.
Ndio maana nimesema waiseme tena. Isome tena tusikie.
Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Ndiyo.
akauawa,
Akauawa.
nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Ndiyo.
Lazima lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa.
Ndiyo. Ai.
Ule mtu ametundikwa juu ya zambi, juu ya muti, na alifanya nini? Alifanya zambi. Tangu wananifundisha habari za Yesu, nyinyi mnamuita mtume Yesu. Ule Yesu siyasikia andiko yenye iliniambia kama Yesu alitenda nini?
Zambi.
Zambi.
Sawa.
Ikiwa muko na ingine andiko yenye itanihakikishia ukweli kweli kama Yesu alitenda zambi, akazini, akavunja amri ya Mungu, akavunja amri ya nini?
Akatukana.
Ya Mungu. Amri za Mungu ziko 10 na nyinyi munazikubali.
Miongoni mwao usitukane.
Ningelipenda nijue, sikia, acha kusema tukana, uniambie yenye shairi yenye nasema Yesu akafanya nini?
Ndiyo.
Akavunja amri ya baba yake Mungu. Ni kusema naye alitenda zambi, afanye nini?
Atundikwe.
Atundikwe juu ya ile zambi yenye alifanya. Njo ningependa utufasirie kidogo zambi za Yesu ziko wapi?
Ndiyo. Ndiyo.
Asante.
Asante. Mpatie mikro. Mzee bakia kwanza hapa mzee.
Inasema 12
Mimi ngoja kwanza. Mimi napenda sana kisuko nauliza. Kisha mimi nataka nikufundishe kitu. Maandiko sio unaisoma. Ya kwanza unasomaga maandiko na akili yako ya kutaka kujua kweli. Hapana akili yako ya ile kweli unajua. Ndio maana nilikwambia ulisoma ile andiko nilikuwa natoa mara mingi. Ile andiko haisemi kama mtu aliiba au alifanya dhambi akatundikwa. Andiko ngoja. Ngoja, ndio mimi nataka nikuexplique mkiswahili kwanza. Bien sana. Andiko inasema hivi, ikiwa maana yake nini? Supposition. Ikiwa kwamba mtu atatenda kisha ikiwa mtamtundika, ile ni nini? Zote zingali ni supposition. Bana suppose kama ikifikia mtu akafanya zambi, kisha ile zambi ikakupelekea ukamuua, kisha ile zambi ikapelekea ukamtundika kumsalaba, umuzike. Hapa sio mafunzo ya Biblia inakuja. Huyu mtu umuzike, mzoka yake sifanye hata siku hii. Juu maandiko inasema kila maana yake nini?
Bila exception.
Kila maana yake bila exception. Ukufe ufanye zambi usifanye zambi, ukikufiwa kumsalaba umelaaniwa. Na mie na weye tunajua kama Bakristo banaamini kama Yesu alikufa Messi. Huyu alienda kufa kumsalaba juu abebe nini? Mupatie mikro kwanza, aende ananijibie.
Asante sana.
Unijibie mbio mbio juu na sasa
Nitakupatia majibu kwa kila question, yani kila swali utaniswali nitakujibia.
Merci. Ndio. Ndio.
Lakini mbele nikujibie, ningelipenda hadharani upresize watu zambi za Yesu zenye alifanya, zenye zilituma banamtungika njo alainiwe.
Ndio.
Mimi nashukuru sana mzee kunywa swali. Alitaisoma ile verse nikamkataza. Unajua nini? Mama, unataka sema na wewe? So unataka sema na wewe? Ukitaka tuseme tumalizane na mzee hapa, kisha tuende. Alitasoma ile verse nikamziwia juu ya nini? Juu kwanza Yesu ni mtukufu sana.
Hivi unaamini ile?
Mimi naamini mie kama Muislamu. Unanisikia? Na Yesu haiko kikoropo ya kila mwanakia msemewe anataka. Unanisikia? Yesu utukufu wake, butukufu yake haiwezi fanya mie na wewe tuseme kama walimtundika. Juu kila mwanatundikiwa msalabani amelaaniwa na Yesu hawezi laaniwa. Namba moja. Kisha vitu tutasoma juu ya dhambi ya Yesu. Maanake juu ya autorite ya Yesu mbele yangu mie, gisi mimi namkamata Yesu mie ni mtu mkubwa sana kwangu. Siwezi sema kama alilaaniwa. Maana yake amena. Unanisikia? Ile njo imani ya Muislamu. Njo gisi Waislamu bote wanaamini. Na wanaamini kama na butukufu ya Yesu hawezi mtundika kumsalaba juu alaaniwe, maanake hawezi kufa na laana. Unanisikia? Ya pili, sie Waislamu tunaamini kama Yesu iko kwa Mungu, kumkono yake ya kulia, maanake iko mparadiso, iko bien. Sawa? Mie na wewe nikikuuliza, mtu akikufa na zambi anaenda wapi? Mpatie mikro kwanza kidogo. Mimi ndafika kule jibu yako.
Asante sana.
Nijibie tu haraka. Mtu akikufa na zambi anaenda wapi?
Asante sana.
Au tusome andiko?
Acha tujibie.
Ndio.
Ndakujibia na nitakulomba mada. Unasikia?
Ndio.
Wakati mtu anakufa ndani ya zambi, ni mtumwa wa nini?
Anafanya zambi, Anaenda wapi?
Wa zambi.
Wa shetani. Anaenda wapi?
Unasikia? Na baba wa zambi ni shetani.
Manake anaenda wapi?
Anaenda kwa shetani.
Mumoto, si vile?
Ndiyo, moto wa Jehenamu.
Mie na wewe tunaamini kama Yesu iko mparadiso, iko si vile?
Ndiyo, mwana wa Mungu aliye hai.
Iko wapi? Haiko wapi?
Yesu mwana wa Mungu aliye hai kwa leo iko katika mikono ya baba yake mbinguni.
Iko wapi? Mbinguni. Haiko wapi?
Asante.
Haiko kwa shetani.
Ndiyo.
Mupatie, wewe bakia na mikro kwanza. Eh bana, nisaidie uende na hii bafle yangu.
Ndiyo.
Ukaitia mkichwa. Ukaenda nayo.
Ndiyo.
Ukanambia inakuwa yako. Sasa mimi natafuta bafle, nake nimekupa bafle inakuwa yako mfano, si vile? Si ilikuwa yangu.
Ndiyo.
Inafika inakuwa ya nani? Yako. Mwe watauliza je bafle ni nani? Si wewe? Si wewe mwenye nayo?
Ndiyo.
Ukisema kama Yesu alikufa juu abebe zambi zetu zote, maana zambi zetu zote ziko kwa nani?
Ndiyo.
Maana yeye ndio kuna zile zambi zote. Akaenda wapi nazo?
Asante sana.
Ndiyo.
Nilipenda hii swali yenye unauliza ni swali moya ya mzuri sana. Kwa kuijibia inanibeba mukitabu Injili ya Yohane sura yake ya 3 mstari 16.
Ndiyo.
Hapo njo kwenye unaweza soma, yawezekana tutajua origine ya ile, na kama na weye unaamini ile tena tutakuwa na ingine neno ya kusema. Ila yenye umenifurahisha kabisa, ulishasema mbele ya watu kama Yesu haiko mlaaniwa. Na ile wakati ulisema vile, unatuma tena tunasimama hapa kukukaribia. Soma Isaya.
Kwa jinsi hii,
Soma Yohane.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanaye pekee,
Ndiyo. Mungu akapenda ulimwengu Mungu yeye pekee akamtoa mwana wake
ili kila amwaminie asipotee,
kila amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
Bali awe na uzima wa nini? Wa milele.
Mzee, samahani kidogo. Unajua sasa mimi nakwambia, mie na wewe tuko tunatafuta njia.
Ndiyo. Ndiyo, sitakukimbia, mimi napenda tuzungumuze ile andiko yenye uko natafuta.
Hapana kunikimbia, mimi tuelewane. Mimi najua na nizani nilikujazia nayo.
Asante.
Na uliona hata msomi alisoma mkichwa. Hii andiko ni andiko tosha ya kufanya huko Muislamu.
Andiko?
Unaona hii andiko ni andiko yenye inakusaidia sana huko Muislamu.
Juu imani ya Muislamu anaamini kama Yesu ni mtume wa Mungu, alikuja juu atufundishe neno, na ile neno tukifata tupate uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana ya Muislamu. Muislamu ni mwenye anaamini kama Yesu ni mtume wa Mungu ambaye alikuja kufunza neno. Tukiamini neno tunapata uzima wa milele. Mpatie mikro asome ile verse.
Ningependa niulize, ndauliza neno moja.
Ampatie asome ile verse tena. Tena.
Kama hii andiko itanifanya nikuwe nini Muislamu, itakuwa amina sababu ni andiko. Lakini ningependa niulize, je, Muislamu naye anaamini kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu?
Twende kule tumalize kwanza andiko. Sikia si verse nasema.
Inasema ya kusema
Iseme. Ile 3:13 17. Hapana 17 3.
3:17 au 17:3.
Yenye alitoa 3:17.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee
Mungu alipenda ulimwengu. Saa yenye Mungu alipenda ulimwengu akamtoa, maana yake akamtuma. Na mwenye anatumwa anaitwa nani? Mtume. Mwenye alitumwa anaitwa nani? Manake Mungu alituma nani?
Yesu
Manake imani yangu mie na wewe tunaamini kama Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu
Wa Mungu. Tunaamini kama Yesu ni mtume, tunaviamini sie wote.
wa Mungu kabisa,
Bwana, tusirudie nyuma tena. Manake eneo tusirudilie. Tunaamini mimi na kama Yesu ni mtume.
wa Mungu.
Aha, akasema aje ukiu?
Ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asipotee. Auoni kama hapa kuna matatizo? Ukimwamini Yesu kama ni mtume wa Mungu utafanya nini?
Utapata uzima wa milele,
Utapata uzima wa milele. Niambie leo, Wakristo wanamuitaga Yesu nani? Hapa hapa tu wewe uko unaniambia ni muamini nini?
mwana wa Mungu.
Hapa hapa wewe uko unasema ni tofauti. Ndio maana mzee wangu samani nikushaurie kidogo.
Na muda unakwisha shehe.
Na wakati uko nenda mbali.
Hapa ni fasi ya soko na tunazuia watu wa edisho kutumika.
Kidogo tusiende na haraka, nataka nimalizane na mzee afu tuende.
Ndio.
Na tutarudia tena samedi. Samedi na dimanche tutakuwa hapa. Mimi nadhani samedi na dimanche. Mimi nadhani kushauria ya mwisho nisikie. Msikie senteze ya vile nimesema.
Ndio.
Msikie senteze ya vile nimesema. Yesu hakukufa kumsalaba juu Yesu ni mtukufu sana. Na kila mwenye anatundikwa kumsalaba alilaaniwa, na Yesu haizi laaniwa.
Kabisa.
Yesu iko mparadiso kwa Mungu. Yesu iko mparadiso kwa Mungu. Na mwenye iko na zambi haizi ingia wapi?
Hawezi ingia paradiso
Oro Yesu alienda kwa Mungu bila nini?
bila zambi.
Bila zambi. Manake hakuna zambi ya mtu mwenye alibebaka.
Kabisa.
Ndio imani ya mtu anapasha kuamini. Hakuna zambi ya mtu yenye Yesu alienda nayo. Jua angeenda na zambi zetu, angeenda kwa shetani.
Ndio kisi maandiko yanasema kabisa.
Aliendaka yeye bila zambi. Ndio maana leo mwanamke anazala na shida. Juu ile zambi ya Hawa haiyasamehewa. Ndio maana mwanaume yuko anatafuta na jasho. Juu ile zambi ya Adamu kukula haiyasamehewa. Ndio maana leo kizini banakwambia ulifanya zambi. Ingelikuwa Yesu alienda na zambi zetu zote, kuiba ingekuwa zambi, kuzini haingekuwa zambi na mengineo. Kisha Yesu alikuwa mtu na alikuwa anajikomporte saa mtu. Nisomee ile andiko inasema mimi mtu.
Yohana 8:40.
Usikie, Yesu alikuwa mtu. Ndio maana nakuonyesha na vitu vyenye Yesu alikuwa anafanya saa mtu.
Jean 8:40 nasema, lakini sasa mnatafuta kuniua.
Ndio. Alikuwa anafanya vingine saa mtu. Nisomee ile andiko yenye upanga alikupatia ya zambi.
Aha.
Usikie gisi alikuwa anafanya saa mtu. Ile ndo tunapaswa kumwamini Yesu. Tunapaswa kumwamini Yesu gisi alisema mu Yohana 3:16 kama Mungu alimutuma kwetu ambaye ni mtume wetu. Inabidi tumwamini ili tupate uzima Sasa huyu ni messager wa Mungu anakuwa kidogo.
Wa milele. Hapana.
Ndio maana haizi lainiwa, ndio maana haizi enda na zambi. Anapasa samehewa ndio anaenda. Na huyu messager wa Mungu sasa alikuya kwetu ni mtu, ndio maana alisema mimi mtu. Juu ya nini? Juu sasa unatuma mtu mu watu, inabidi umutume mwenye iko munivo mwana wao. Unanisikia?
Njoo Yesu, na ndio maana Yesu kwa alikuwa anafanya vingine vya kimtu. Soma vile usikie.
Inasema
Sio sema zambi, ngo sikie yenye Yesu alifanyaka.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara.
Unanisikia? Batu wanakia lomba Yesu awasomeshe. Anaambia mwe mutoke kizazi ya zina mwe.
Kizazi kibaya na cha zinaa.
Kizazi cha kibaya na zina. Wewe unaona haya sai ukuye kwangu unisemeshe nikamwambia toka mbele yangu haufai. Utasikia?
Mbaya.
Utasikia mbaya. Eske Yesu hapa alifanya makosa, alifanya vizuri? Jibu inatoa alifanya makosa. Tunamaliza mkutano wa leo, tulianza nyuma. Munisikie mzuri. Ona kuya baba. Mwenye anasema kuko kitu ke mnapasha kuona kwa uzito. Mzee, mikro kidogo tunamaliza. Tunamaliza, tutakuwa pa saa mzima.
Na kuna mtu alisema kwamba anataka kuwa Muislamu.
Kuko kitu ndio. Kuko kitu kenye mtu unapasha kuko mtu kenye unapasha kukijua kwanza kia muhimu. Kusikia maandiko, munisikie. Mwache fujo munisikie. Ukisikia maandiko inasomwa kisha ukasema bongo, unapinga maandiko ya Mungu, ni zambi.
Kabisa.
Ni zambi. Ndio maana sasa unasikia maandiko ya Mungu, sikia, uwaze, uelewe. Tunamaliza siku ya leo, mwenye anaona kama tulifundisha ndio njia, akuye aingie Muislamu, atabakia na huyu bwana hapa, yuko hapa Katana. Atakuwa anamfundisha vimwa vimwa vya dini. Kisha samedi, mzee, samedi tutakuwa hapa. Na dimanche tutakuwa hapa. Mama anaitika kuwa Muislamu.
Munifasirie kazi ya Muhammad alifanya dunia na kwa Muislamu.
Merci. Mama anasema juu akuwe Muislamu inabidi wamfasirie kazi ya Muhammad alikiafanya mudunia. Mama, mie ni saa ngapi?
Ona, nisaidie kusogea hapo tu. Hawa watoto wasogee.
Mama, saa hii ishakuwa nyuma. Si vile? Na si hatuna haraka. Juu tunajua tulitoka tunatoka, tuko na makunyumba, tuko na makazi tuliziacha. Tulikuya juu tunawapenda. Na hatuwezi penda mtu tunamwona haiko muusawa anapotea. Ndio maana tulikia fundisha. Na si hatuna haraka na wewe. Sasa wewe samedi tutakuwa hapa. Upanga. Samedi sasa unakuya. Si leo tulifundisha Yesu. Na tukajua Yesu ni nani? Samedi sasa tunakuya tutafundisha Muhammad ni nani mu Biblia na mu Qur'an. Kisha ile samedi ukishasikia ndio utaamua kama utakuwa Muislamu. Mwingine mwenye alielewa kama Uislamu ndio dini ya sawa, anakuya anasilimu. Tulishasema sana kwa kwanza.
Karibu, karibu.
Mwingine kama kuna mwingine akuye. Na mjue kama haiko aseme ni mzigo yenye anabeba. Ni njia yenye anafuata. Na kila njia yenye unafuata unafuataka kama unaielewa na unaipenda.
Mwingine mwenye ameona ukweli anataka kuwa Muislamu.
Mwingine mwaliona ukweli anataka Muislamu.
Takbir!
Nani mwingine?
Ndio usimirabe Muislamu aishi hano.
Sema hivi, mpatie mikro. Na wewe?
Karibu, karibu.
Kuya sogea.
Haya.
Mpatie mikro.
Ndamkona.
Sawa. Sema ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah.
alla ilaha illa Allah.
Ashhadu anna Muhammada rasulu Allah.
Ashhadu anna Muhammada rasulu Ruwa.
Nakiri kwa moyo.
Rakili kwa moyo.
Minatamka kwa ulimi wangu.
Minatamka kwa ulimi wangu.
Ya kwamba Mungu ni umoya.
Ya kwamba Mungu ni mmoja.
Hana mshirika.
Hana mshirika.
Na Muhammadi na Yesu ni mitume wa Mungu.
Na Muhammadi na Yesu Ni mitume wa Mungu.
Basi.
Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Manake tutakutana siku gani?
Mwingine anataka mizima karibia hapa hapa.
Na mwingine yeyote yule mwenye maneno itamuwazisha mwakili.
Tunafurahi sana kwa tunaona ndugu yenu anaona ukweli kisha anaamini Uislamu moja kwa moja. Wewe hamwezi julia, tunatoka mvile kule mbali tunakuja tu hapa ni kufundisha dini ya Mungu ili watu wajue Uislamu na mengine. Na leo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumempata Muislamu mzuri, eh? Ashakuwa Muislamu mzuri, tutakuwa kia kumuona kila wakati, eh? Mashallah. Hata kwenye Saif Dog TV tutaomba waione na Dak TV inshallah. Mashallah.
Samahani mama, sauti na utasikia mwanzo mpaka mwisho, si vile? Ndio. Tukupata.